Ruling ya koti ikakuwa namna hii. Hii ni matter yenye iliwekwa 2016 na ni sisi walienda kotini. Ikasema namna hii koti. Ultimately, I do award the first interested party. Interested party ni Sisiwa, family ya Sisiwa, 2 billion as the amount payable as a compensation for compulsory acquisition of land in 1978. I do order that the interested party be paid 7 million as the cost of evaluation. The amount to be paid by national government promptly as required by the Constitution.
Ukiangalia hii shamba kulingana na ile document tuko nayo, registration ilifanyika 1994, entry number 4. Tunataka watu supply document ya kwamba tunataka tujue entry number 1 alikuwa nani, number 2 alikuwa nani, 3 ni nani, ndio aliwafanyia transfer tujue ni nani. Alafu ukikuja entry number 4 hakuna entry number 5. Waliruka entry number 5 wakakuja entry number 6 ndio wakafanya reissuance of the title deed. Kumaanisha title ya hii shamba ilikuwa imepotea ndio ikakuwa reissued in 2011 tarehe 9 mwezi wa 8. So tunataka tujue hiyo title ilipotea ilikuwa kwa majina ya nani, na yenye ilikuwa reissued upya ilikuwa kwa majina ya nani.
Kama wale wenye sauti ya wanyonge tunasema hivi, tufate sheria tupate haki yetu. Mheshimiwa, kama reply title deed haisome jina yake, tunataka tujue mwenye shamba ni nani na atupatie playground, kwa sababu shida yenye tuko nayo saa hii ni yule uongozi tulikuwa nao nyuma, kwa sababu ule uongozi wa nyuma wangefuatilia hii maneno hata hatungekuwa na shida ya kiwanja.